Wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, the sniper one Fasharadi. Na msikilizaji, kwa ambaye nimepata nafasi leo kwa mara ya kwanza kumsikiliza Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji hapa Radio Passion FM, ningependa tu kuambia kwamba tega sikio lako vizuri sana, kwa maana siku ya leo kuna mambo mazito na mazuri sana ambayo utakwenda kuyasikiliza na itafanyika baraka kwako, na ni kwamba utakapokwenda kusikiliza tu shuhuda mbalimbali jinsi ambavyo Mungu anamtumia Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, utakwenda kusikia shuhuda mbalimbali jinsi ambavyo watu wanaponywa magonjwa mbalimbali kama ukimwi, kansa, kisukari, pressure, watu ambao walikuwa ni matasa wanafunguliwa.
Yes. Eh.
Basi kwa shuhuda hizi hapa nawe pia utajikuta tu zinakujaza imani ndani ya moyo wako na utaamini kwamba Mungu yupo na anatenda kupitia mtumishi wake Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji.
Yes. Eh. Yes.
Basi nawe pia utachukua maamuzi ya kuja pale kanisani siku ya leo, na Mungu wa Nabii Joshua Makondeko aliyowatendea wengine, nawe pia siku ya leo atakwenda kukutendea.
Yes.
Na msikilizaji, kabla ya kuendelea huko mbele sana kabisa, ni kwa wetu ya kwamba leo Alhamisi ya leo kuanzia saa 2 kamili za asubuhi, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, the sniper one Fasharadi, atakuwa pale ofisini akionana mtu mmoja mmoja.
Yes.
Atakuwa akionana mtu mmoja mmoja kwa ajili ya unabii, deliverance, uponyaji na ushauri kwa mtu mmoja mmoja.
Yes. Yes.
Atakuwa akikutabiria, atakuwa akikuombea na atakuwa akitoa ushauri.
Eh. Yes.
Na kumbuka msikilizaji, unapokutana na mtumishi wa Mungu huyu Nabii Joshua Makondeko, wakati ambapo akifungua kinywa chake kukushauri, ushauri wake sio sawa sana ushauri wa mama yako mzazi au baba yako mzazi au dada yako au kaka yako. Maana ushauri wa Nabii Joshua Makondeko ni ushauri ambao yani ile sauti yake ni sauti ambayo imebeba maneno uzima ndani yake.
Eh. Yes.
Yani ushauri wake ni yani ile sauti yake imebeba muujiza, yani sauti yake ina muujiza ndani yake.
Yes.
Halafu sauti yake ina pesa zako, sauti yake ina baraka zako, sauti yake ina mafanikio yako, sauti yake ina uponyaji wako.
Mm. Yes. Yes.
Kwa msikilizaji, siku ya leo wakati ambapo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, atakapokwenda kushauri siku ya leo, ni kwamba anakushauri kwa habari za hatima yako, anakushauri kwa habari za huko ambako unatamani kwenda, anakushauri kwa habari za changamoto zako ambazo unapitia.
Yes. Hey.
Na pia sio hivyo tu, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko siku ya leo atakwenda kutoa tamko, atakutamkia kwamba mwanangu, nimefuta ugonjwa wako, nimefuta matatizo yako, nimefuta changamoto zako. Kama jinsi ambavyo utakavyokwenda kusikia shuhuda mbalimbali hapo msikilizaji, watu wote ambao wameponywa ugonjwa kama ukimwi, kama kansa, walikuwa matasa wakapata watoto. Mtumishi wa Mungu huyu Nabii Joshua Makondeko, yeye alitumia kutamka tu, alitamka kwamba pokea mtoto, akapokea.
Amen. Akapokea.
Nimekuponya kansa, akapokea uponyaji.
Akapokea uponyaji. Eh.
Nimeondoa maskini wako, akapokea pesa.
Akapokea pesa. Eh.
Kwa msikilizaji, siku ya leo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko atakwenda kutamkia, na kazi yako wewe ni kuamini.
Mm. Ni kuamini.
Tunapatikana pale Ubungo Riverside. Ukishafika hapo Riverside utaulizia shule ya Atlas, na ukishafika hapo shule ya Atlas ulizia kanisani kwa Nabii Muuaji. Hapo utaelekezwa na utafika. Nabii anakuruhusu tu kuingia na matatizo yako, lakini hauruhusiwi kuondoka nayo, maana Mungu wake ni mwaminifu na anatenda kila itwapo sekunde, kila itwapo dakika, na kila itwapo siku, na kila utwapo mwezi, si hivyo?
Yes.
Anatenda Bwana, anatenda Bwana. Msikilizaji, wiki hapa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji, ana operation kubwa kabisa kinabii,
Eh. Aha.
Yes.
Kubwa kabisa.
operation ya kukomesha njaa.
Eh.
Kukomesha njaa.
Yes, na kabla sijaendelea mbele sana msikilizaji, yes, hapa mtumishi wa Mungu Edward anipa signal fulani hivi amazing.
Mm. Eh.
Nataka nikupe namba za simu alafu uweze kutupigia simu.
Amen. Mm.
Na hizi namba za simu ndio itakuwa ni tiketi yako.
Yes.
Tiketi yako.
Unajua kwa wale ambao watu wanapenda kwenda kuangalia mechi zile za Simba na Yanga
Tiketi zile za mlangoni, lakini sisi tunakupa namba ya simu ya kuja kuonana na mtumishi wa Mungu ili upate eneo, upate maelezo zaidi ya wapi kanisa linapatikana na muda gani nabii
za mlangoni, ya simu na yes, Oh yes.
Atakuwepo ofisini.
anakuwepo ofisini. Ni namba zetu ni 0657
Okay.
0657 33 70 15.
33 70 15. Ni 0657 33 70 15.
0657 33 70 15.
Ni 0657 33 70 15.
0657 33 70 15.
Msikilizaji, tupigie tu kwa namba hii hapo. Kama hauna salio, wewe tuma tu message mwahidi Nabii Sniper Kwamba nabii muuaji na tatizo 1 2 3, naitwa fulani, natokea sehemu fulani, labda unaitwa Mwajuma kutoka Gongo la Mboto, una matatizo labda tuashumu kwamba ni utasa, au ukimwi, kansa, kisukari.
Yes. Ukimwi, kansa. Yes.
Tuma message, au kama utakuwa una salio piga ili mtoto wa nabii akupe maelekezo. Wakati huo nabii yuko mlimani anazidi kukuombea. Pale unapotuma tu message yako au kupiga, basi unapokea muujiza hapo hapo. Tupigie kwa namba 0657 33 70 15.
0657 33 70 15.
Ni 0657 33 70 15.
0657 33 70 15.
Lakini ahidi tu kwamba nabii Sniper na leo nitakuwepo kwenye ibada, lakini nitawahi kukuona ofisini na ibada nitashiriki. Wewe andika tu message hiyo, tuko pamoja nabii muuaji, nami leo nakuja kupokea hatima yangu kwako mtumishi wa Mungu.
Okay, nabii muuaji, nabii Joshua Makondeko wiki hii hapa ana operation kubwa kabisa kinabii. Operation inaitwa ni kukomesha roho ya njaa.
Kukomesha roho ya njaa
na roho za magonjwa.